Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus, for this is the day in which the Lord has made.
Asante Yesu. Hii ni siku Mungu ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi na tushukuru ndani ya siku hiyo.
Thank you, Lord. Oh, magnify the Lord with me, with us.
Tumuinue Bwana pamoja nami.
Hallelujah.
Haleluya.
And let us exalt his name, Jesus, together.
Together. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am Elder Cosme E. Sims,
And I'm Evangelist Felicia Buki Sims, Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah.
Hallelujah.
And we came, I find it an honor and a pleasure to bring forth the Word of God today.
Hallelujah. Nanyenyekea kuja mbele yenu kuleta neno la Mungu.
Me and Evangelist Sims, and I just thank God for life, health, and strength.
Hallelujah.
I just got to give a brief testimony of victory, how I was a little under the weather, I was sick, and the Lord healed me.
Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa uzima. Na alikuwa hali yake sio nzuri kidogo, lakini Bwana amemponya.
And I thank God for his healing power, for his mercy endure forever.
Anashukuru Mungu kwa nguvu yake ya uponyaji. Rehema zake hudumu milele.
Hallelujah. I rejoice today because I'm in the land of the living.
Haleluya. Anamshukuru Mungu kwa maana yuko katika wale walio hai.
I rejoice today because I'm filled with the Holy Ghost.
Anamshukuru Mungu kwa maana amejazwa na Roho Mtakatifu.
I rejoice today because I'm glad to be, and we're glad to be in his service one more time.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa maana tuna nafasi tena kumtumikia.
Hallelujah.
Ni neema.
We're glad.
Haleluya.
Hallelujah. To speak the word of God.
Kusema neno la Mungu.
I tell people, look, I don't know it all and I can't preach it all.
Anasema huwa anaambia watu hajui yote na hawezi kuhubiri yote,
But this should be your attitude,
lakini hii iwe uangalifu, yani attitude yako ya katika akili yako, kwa maana hii ndio jibu langu na ndio mwelekeo wangu.
because this is my answer and my attitude. I don't know everything,
Sijui kila kitu,
but I know enough to be saved,
lakini najua vya kutosha kubaki nimeokolewa,
to stay saved, and to help somebody get saved.
na kusaidia mwingine naye akaokolewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. We're going to get to our lesson.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaanza somo la leo.
And we're going to have prayer first.
Tutaomba kwanza.
And we're going to ask God to bless the lesson.
Tutaomba Mungu abariki somo.
Hallelujah. Let us pray.
Haleluya. Tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we do thank you.
Thank you, Jesus.
We give you glory for the great and mighty God that you are.
Yes, Lord. Yes, Jesus. That you are, Lord.
Lord, we give you the praise.
Yes, Jesus.
But Lord, you're worthy of all the honor, all the glory, and all the praise.
Pray. Yes, God.
And Lord, hallelujah, you say, occupy till you come.
Yes, God.
You say, make full proof of your ministry.
Yes, Jesus.
Hallelujah, you tell us and instruct us to redeem the time.
Yes.
And we pray that what we say and what we do is not only to your glory, but Lord, to the saving of souls.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, God.
Oh God, that we will all have ears to hear and eyes to see, that you would heal and that many will be converted.
Yes, God. In the name of Jesus.
Oh, in the name of Jesus. Do it for your name's sake, God.
Yes, Lord.
Bless us as we go forth with the word.
Yes, Jesus.
Oh God, hallelujah. Help us remember every verse, every hallelujah, every word, God, that you give us, Lord. Oh God, that we'll proclaim it on the housetop.
Yes, God.
Oh God, help us to make full proof of it.
Yes, Jesus.
Help us to do due diligence to make our calling and election sure that we won't fail.
Sure. Yes, God.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Help us, God. Help those listeners, God.
Yes, God.
Bless those that are listening to this message today.
Help us. Saidia wanaosikiliza Mungu katika jina la Yesu.
Oh God, that they will, hallelujah, that they will be strengthened, that they will be encouraged.
Gusa mioyo yao Bwana katika jina la Yesu. Na neno linapotoka likaonekane na haleluya, nuru
Oh God, that they will be healed in the name of Jesus. For you send your word that we be healed.
In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Yes.
We thank you, God. We thank you for this opportunity, another day, another opportunity to bring forth the bread of life.
Thank you, Jesus. Yes. Yes, Jesus.
Oh God, we give you all the honor and glory this day for the, hallelujah, for the great God that you are.
Yes, God.
These blessings we ask in the mighty name of Jesus. We pray with thanksgiving. Amen and amen.
Amen.
Hallelujah. Men should always pray and not faint.
Hallelujah. Watu wameambiwa waombe muda wote na wasichoke.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. We're going to get to the Word of God today.
Yeah.
And the lesson today is Jesus is the way.
Somo la leo kwamba Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
And the thought that we have to go with this lesson is that Jesus is the way,
Kwamba Yesu ndiye njia ni wazo la leo,
the truth,
ukweli
and the life.
na uzima.
John 14:6.
Yohana sura ya 14 mstari wa 6.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Yes, we know he is Lord. He is God.
Tunajua yeye ni Bwana, tunajua yeye ni Mungu
With all power and authority.
kwa nguvu yote na mamlaka yote. Haleluya.
Faithful, hallelujah, a faithful, faithless and perverse generation Jesus talked about.
Yaani kizazi ambacho kimekosa imani, kizazi ambacho kimekengeuka, Yesu alikizungumzia.
Matthew 17:17.
Mathayo 17:17.
Jesus said, O faithless and perverse generation, how long will I be with you?
Yaani Bwana Yesu aliwaambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Hallelujah.
Haleluya.
Of his people that reject him, hate him, falsely accuse him, curse him, and won't confess him to be saved.
Yaani alikuwa ana deal na watu ambao walimkataa, walikuwa wanamchukia wengine, wengine walimshitaki kwa uongo, wengine walimlaani. Haleluya. Na wakakataa kuokolewa.
Being faithless and being a part of a perverse generation.
Yaani kutokuwa kukamata imani imara ni sawasawa kuwa na kama kizazi kilichopotoka.
Thank you, Lord. And this is what people do today.
Haleluya. Ndio watu wanavyofanya siku za leo.
Hallelujah. These are perilous times, and these are part of these perilous times and how people treat the name of Jesus.
Haleluya.
And God is good. God is good to all.
Yaani Mungu ni mwema kwa wote, lakini unakuta kuna wengi bado wanamkana Yesu, wanamchezea Yesu, wanakuwa hawajamaanisha kusimama naye.
The same rain falls on the just, falls on the unjust. God is fair to all.
Yaani Mungu huwa ni mwenye haki, hana upendeleo. Mvua ikinyesha inawanyeshea wabaya na wema.
But why God feed us? Why God clothe us? Why God take care of us? Why God heal us? Where a lot of us are ungrateful to not to even say thank you.
Yaani unakuta Mungu anatulisha, Mungu anatutunza, Mungu anatuhudumia mambo mengi, lakini unakuta wengi wetu tunasahau kumwambia Bwana Yesu asante.
So today you get all these Jesus jokes.
Kwa hiyo leo unaona watu, yaani huku watu wanatengeneza vichekesho vinamhusiana Yesu.
And at the same time, he's rejected.
Na wakati huo wanamfanya watu wazidi kumkataa na kumdharau.
He's hated.
Wengine wanamchukia,
He's falsely accused.
wanamshitaki kwa makosa ambayo hata hayamuhusu, majanga ambayo hayamuhusu.
They used to put the blame where it belonged. The devil made me do it.
Zamani walikuwa wanasema shetani alikuwa ananisababisha.
Now they say, God did it. God made me do it.
Sasa hivi wanasingizia kwamba Mungu ndio amesababisha mabaya.
Even with false prophecies and lies.
Hata wanatunga unabii wa uongo na watu wanakuwa wanamlaani Mungu, wanaliita jina lake bila sababu.
People curse God. They call his name in vain. For it's written not to use the Lord's name in vain.
Kwa maana tumeambiwa tusitumie jina lake bila sababu maalum,
And won't confess his name to be saved.
na wala hawakiri jina lake kwamba linaokoa.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Tumeambiwa kila aliyelitia jina la Bwana ataokolewa.
Not saying that you are, or present tense, that you shall. It's a process in being saved.
Yaani tumeambiwa ataokolewa, sio unaokolewa, kwa sababu ni hatua, kuna vitu vya kutimiza kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
For they that come to him must believe that he is, and he's a rewarder of them that diligently seek him.
Yule anayekuja kwake ni lazima wajue kwamba yeye huwa anatoa thawabu kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
Hallelujah. In your confession, hallelujah, of your faith.
Na unapokiri imani yako,
Your faith in what? In Christ.
imani yako katika nini? Katika Yesu.
Jesus said, have faith in God.
Yesu alisema kuwa na imani katika Mungu.
Hallelujah. Have faith in God.
Kuwa na imani katika Mungu.
What God? Jesus. And we're going to make it clear, Jesus is Lord.
Mungu yupi? Yesu. Yesu ni Bwana.
You got all these people proclaiming to be messiahs, all these people professing to be God and serving other gods, but we only have one true and living God, and his name is Jesus.
Unakuta watu wengine wanaleta miungu mingine, lakini tunajua Mungu tunaye ni mmoja ambaye ni
And he has the power and he has the authority.
ana nguvu na mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. He's the author and finisher of our faith.
Yeye ndio ni mwanzo na mwisho na hitimisho la imani yetu.
Jesus is the way.
Yesu ni njia.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Also, to do, then we're still on this thought, to do these things to Jesus is a bridge too far.
Yaani kufanya yote haya kwa Yesu inakuwa ni kama daraja ambalo liko mbali sana.
It's a bridge too far.
Ni daraja lililo mbali sana.
You separate yourself from a holy God
Yaani mtu anakuwa amejitenganisha kwa Mungu ambaye ni mtakatifu
for a season of sin.
kwa ajili ya yaani majira ya dhambi.
For the wages of sin is death, for the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Tumeambiwa mshahara wa dhambi ni mauti na baraka ya Mungu ni neema katika Yesu Kristo.
And despite all the things that we do and all the things that we say, God loves us so much that he still take care of us.
Unaona, pamoja na makosa yote watu wanafanya, lakini Mungu bado ni mwaminifu, anatunza na kuhudumia watu wake.
All the things that we do in our flesh and all the things that we find unbearable, God will make a way for you to escape. God will make a way for you to get out of.
Yaani ukiwa katika hali ngumu, unaona kama vile huwezi, unaona kama mambo hayawezi kuvumilika, Mungu atakutengenezea njia, utavuka.
For he promised no more than you can bear.
Ametuahidi sio zaidi ambayo tunaweza kuvumilia.
What a merciful God we have.
Ni Mungu mwenye rehema tunaye.
What a mighty God we have.
Ni Mungu mkuu tuko naye.
Hallelujah. Now we're going to go to our lesson.
Haleluya. Tutaenda kwenye somo la leo.
If you would turn your Bibles to 1 Corinthians
Ukigeuka ukafungua Biblia yako Wakorintho 1
chapter 10, verses 1 through 4.
sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Again, 1 Corinthians 10th chapter, verses 1 through 4.
Wakorintho 1 sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen. We got to study to show ourselves approval, workmen not being ashamed.
Siku zote usiogope, yani usiache kufungua Biblia yako.
We're reminded to meditate on the word both day and night.
Tunaambiwa tutafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So it reads this way. Moreover, brethren, I would that you be not ignorant. God wants you to have understanding.
Mungu anataka tuwe na ufahamu, kuelewa.
He don't want you to be ignorant how that all our fathers were under the cloud and all passed through the sea. Read the first verse, please.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
God don't want you to be ignorant concerning this matter, the exodus of bringing his people out of bondage of Egypt, and how he took them. The word of God said that they were all under a cloud. Hallelujah. That cloud was Christ.
Yeah.
Because, go ahead. That cloud was Christ.
Haleluya. Yaani Mungu anataka kutukumbusha tusisahau jinsi alivyowaondoa waokoa wana wa Israeli ambao walikuwa wakipita chini ya wingu, na wingu hili kwa sisi ni Yesu Kristo.
Thank you, Lord. You said, how was that Christ?
Inawezekana vipi akawa ni Yesu Kristo?
Because he led them at night by fire,
Kwa sababu usiku aliwaongoza kwa moto
and he led his people in the wilderness by cloud by day.
na alikuwa wingu wakati wa mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, and all passed through the sea.
Na wote wakapita kwenye bahari.
It says, number 2, for it says, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
The Bible said baptism now saved.
Neno la Mungu linasema ubatizo wakati huu unaokoa.
Remember when he created the heavens and the earth, and how he divided the firmament, hallelujah, the sky and the water, hallelujah. But God was in the cloud, and the word of God saying right here that they were all baptized. They were submerged, hallelujah, under the baptism of Moses, under the baptism unto Moses in the cloud, and both together, in the cloud and in the sea.
Yaani wote walibatizwa na ubatizo wawe na Musa na katika wingu na katika bahari.
In the cloud, in Jesus. Jesus was there on the other side of Jordan, hallelujah, in the New Testament, when he commanded his disciples to baptize. The Word of God said Jesus didn't baptize, but he commanded them to baptize. Hallelujah.
Tunakumbuka katika Agano Jipya Yesu alikuwa upande wa pili wa Yordani na akawapa maelekezo wafuasi wake wabatize. Yesu yeye mwenyewe hakubatiza, bali alitoa maelekezo kwa wafuasi wake kwamba wabatize.
Jesus himself, the Lord was there himself to oversee, hallelujah, them being baptized as they crossed the Red Sea.
Ni Mungu mwenyewe alikuwepo wakati ule wanaondolewa Misri, akisimamia kabisa lile zoezi kwamba wabatizwe walipopita kwenye ile bahari.
Somebody said, did they walk on dry land? Yes, they did.
Mbona mwingine anasema mbona walitembea kwenye ardhi ilikuwa kavu?
But they also went through the water.
Ndio walitembea, lakini walipita kwenye bahari.
Hallelujah. They were baptized. God said He baptized them. Hallelujah.
Mungu anatuambia kwenye neno lake aliwabatiza chini ya wingu, kupitia bahari.
They were baptized under the cloud, through the water. Hallelujah. It's the waterway
Ni njia, ni ya maji, ndio njia ya kweli.
in the life today. Baptized in Jesus' name.
Ubatizo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Baptism now saved, the word of God said.
Ubatizo sahihi unaokoa. Neno la Mungu linasema.
Hallelujah. As many were baptized, they become the sons of God, especially those that believe.
Haleluya. Yaani jinsi ambavyo wengi wamebatizwa wao yani wao ni wana wa Mungu.
Hallelujah. I know I'm right. I got to say, thus says the Lord. I get excited when you should get excited when you hear the word of God.
Yaani ukisikia neno la Mungu inabidi likuchangamshe, ufurahie.
Hallelujah.
Linanipa baraka sana.
You should be excited. You should feel good. You should feel, hallelujah. You should be, hallelujah, encouraged and energized.
Inabidi uwe na nguvu na utiwe moyo unaposikia neno la Mungu.
But it's not you, it's the power that's in you, the Holy Ghost.
Na sio wewe bali ni nguvu iliyoko ndani yako ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit of God, it gets stirred up. Why? Because the Word of God, it feeds the inner man, feeds the Holy Ghost of the Spirit of God.
Hilo kwa sababu neno la Mungu roho yako inakuwa inalishwa, ndio maana inachangamka.
So the Word of God said they were all, not some, all were baptized unto Moses in the cloud and the sea, and did eat of that spiritual meat.
Haleluya. Tunaambiwa wote walibatizwa, sio baadhi. Na mstari wa 3 unasema na wote wakala chakula kile kile cha roho.
And did all, not some, drink of that spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ.
Na tunaambiwa mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Oh, hallelujah. See, in the Holy Communion, we're going to get to that. We partake of his broken body and shed blood.
Tunapokula komunio tutaongelea hilo.
Jesus made it clear, if you don't eat of my flesh and drink of my blood, you have no part with me.
Yesu alishasema tusipokula mwili wake na kunywa damu yake hatuna nafasi naye.
But the word here said they all ate of that spiritual meat
Lakini neno la Mungu hapa tunaambiwa kwamba wote walipewa chakula kile cha kiroho
and drank of that spiritual drink.
na wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Hallelujah. And that spiritual, and hallelujah, and they had drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ.
Haleluya. Na waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Hallelujah. God told them, hallelujah. God had in the wilderness, if you read Psalms 78,
Ukisoma Zaburi 78,
the people, after he brought them out, they murmured, they complained.
watu walilalamika baada ya alipowakomboa,
Can God prepare us a table in the wilderness?
wakashangaa, Mungu ataweza kutulisha huku nyikani?
We die of thirst out here. Moses, you bring us out here to die.
Tunapata kiu, Musa unatuleta huku kufa.
We'll do better if you take us back and we can be servants unto Pharaoh again. At least we'll live.
Akasema afadhali ungetuacha kule Misri tungekuwa hai.
They murmured and complained, and God called them black backsliding people,
Yaani walilalamika mpaka Mungu akasema yani ni hawa watu ni kizazi kingine kabisa,
vexing the Spirit of God.
wanamchukiza roho wa Mungu.
But God showing his mercy, he fed them, hallelujah, angel food.
Mungu akawalisha chakula cha malaika.
He gave them, hallelujah, meat from birds to eat. They gave them chicken, and they ate, and they still complained with the food in their mouth.
Walipewa nyama ile waliotaka kwale, lakini bado kwa wanalalamika.
They still complained.
Bado walilalamika.
Why did they complain? What was the reason for their complaint? Because they didn't believe God for his miracles and his wonders.
Hawakubarikiwa kwa sababu hawakumwamini Mungu kwa ajili ya ile miujiza.
They didn't believe God for his mercy and how he brought them out of bondage.
Hawakumwamini Mungu jinsi alivyowakomboa kwamba anaweza kuendelea.
They did not worship him as God.
Hawakumwabudu kama Mungu.
They said, oh, Lord, we'll bless you. They got scared when God began to cut some of them off.
Wakaanza kuogopa walivyoona Mungu anawakatilia mbali wengine baadhi yao.
You know, when somebody get ready, they see death around, they get scared real quick.
Unaona watu wengi wakiona kifo kinakaribia wanakuwa waoga sana.
Oh Lord, we love you. Oh Lord, we'll praise you. Oh Lord, he said they worship me with their lips, but their hearts are far from me.
Unakuta wanaanza kuabudu na kusifu, lakini Mungu alisema wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini roho zao ziko mbali sana nami.
Coming to God with lies and hidden agendas.
Wakija mbele za Mungu na uongo mwingi na mambo mengi ambayo yamejifichama.
But God is an all-knowing God.
Mungu lakini ni Mungu anayejua yote.
And that spiritual rock, which is Christ, hallelujah, that they drunk from, God commanded Moses. He said, okay, I want you to go and I want you to speak to the rock. And then speak, you and Aaron, speak to the rock, and the water will come forth to quench the thirst of my people and their animals.
Unaona mwamba ule wa kiroho, Mungu alimpa maelekezo Musa, nenda wewe na Haruni mkazungumze, mkausemeshe ule mwamba.
But the man of God, he got angry.
Lakini mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ameshakasirika.
And a lot of us here it is, the men of God that watch after our soul, they can be angered, they can be upset, they can be vexed by the things that we do to them.
Unaona baadhi yetu wale wachungaji ambao wanatuangalia, wanatuchunga kama watumishi wa Mungu, unakuta wanakasirika, wanakwazika.
We're commanded to obey those that have the rule over you.
Tumepewa amri kwamba tutii wale ambao wanatuongoza.
But God told Moses and Aaron to speak to the rock and the water will come forth. But in his frustration, he told the people, you rebellious people, you called them a bunch of rebels.
Unaona katika hasira yake Musa akawaita wao ni wabishi na ni wajeuri na wakaidi.
So you want us to give you water from this rock. Okay, we're going to give it to you. And he hit the rock twice.
Na akasema mnataka tuwape maji kutoka kwenye mwamba huu. Alipiga ule mwamba.
Maji water came forth. The people drunk. They were filled. Their animals were filled.
Maji yakaja yakatoka, wakanywa na wanyama wakapata maji.
But he sinned against God because God didn't tell him to hit the rock.
Lakini alikuwa amemtenda dhambi Mungu. Lakini Mungu hakuwa amemwambia aupige ule mwamba.
God told him to speak to the rock.
Mungu alimwambia ausemeshe mwamba.
And when he hit that rock, he hit Christ.
Alipoupiga ule mwamba alikuwa amempiga Yesu.
And that spiritual drink that they drunk from, when they came out, that water came out the rock, hallelujah, that was Christ.
Na unaona yale maji yalikuwa ni maji ya uzima ambaye ni Yesu, yanamwakilisha Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. For the word, it also says that, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Neno linasema pia asante Yesu.
And when you look at Numbers 20 and 12, it said, and I'm going to summarize it. The Lord said, because ye believe me not, talking to Moses and Aaron, and the congregation shall not enter, you and the congregation shall not enter into the land which I have given them. That's God's rebuke. That's why Moses could not go into see the land of, he could see the land of milk and honey because God allowed him to look over into it. But him and the children, the rebellious children, something that should have took 40 days, took 40 years because of their stiff-neckedness and their unbelief, their rebellion against God.
Unaona Mungu akawaambia hapa kwenye Namba 20 mstari wa 12, akawaambia kwa sababu hamkuniamini mimi na kunistahi mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingia kusanyiko hili katika nchi niliyowapatia. Ila Musa aliruhusiwa kuiangalia.
The Lord told Moses,
Mungu alimwambia Musa,
he said, Moses didn't, when you didn't speak to the rock and you hit the rock, you didn't sanctify, he did not sanctify the Lord in the eyes of his people
yaani alikuwa hakumstahi Mungu mbele ya wana wa Israeli kwa kupiga ule mwamba.
by hitting the rock.
Kwa kupiga ule mwamba
And that cost him greatly by not being able to cross over into the land of milk and honey.
ilimgharimu kiasi kikubwa sana, akakosa kuingia nchi ya ahadi.
That's why Satan inquired about Moses and his disobedience, and the angel said, the Lord rebuke you. You don't have nothing to do with this.
Ndio maana shetani akarukia, akaona ana haki na mwili wa Musa. Malaika wakamwambia na Bwana akukemee.
He wanted the body of Moses because he disobeyed God.
Alitaka mwili wa Musa kwa sababu alikuwa hakumtii Mungu.
But lo and behold, Moses is still in the presence of God and working for the Lord, because on the Mount of Transfiguration, him and Elias, Isaiah, they were there talking about the plan of his crucifixion.
Tunajua Musa bado yuko kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu kwenye ule mlima wafuasi wa Yesu na Yesu wa Musa alionekana.
God buried Moses, a man that he talked to face to face.
Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika Musa, mtu ambaye aliongea naye uso kwa uso.
Hallelujah. Let us go to 1 Corinthians
Tuende Wakorinto 1,
and 1 Corinthians 10 and 13.
Wakorinto 1:10 mstari wa 13.
Let's go there. And I just want to read something in reference to the pastors and the angels of the house that watch over our soul.
Anaomba azungumzie kuhusu wachungaji siku hizi.
And Hebrew 13, 17, it said, obey those that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch over your souls, as they that must give an account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you.
Waebrania 13 mstari wa 17 tunaambiwa watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, kwa maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakao toa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana asiye isinge wafaa ninyi.
Obey those that have the rule over you. Obey your pastor.
Yaani watiini wachungaji wenu, wanamwakilisha Mungu, wanaangalia roho zenu,
They represent God. They watch over your soul. Hallelujah. They have to give an account for the work that they do in God's vineyard
watatoa hesabu kwa ajili ya kazi wanaoifanya kwenye shamba la Mungu
and what they do concerning your soul and what you do from day to day concerning your life as a Christian.
na wanachofanya kila siku hadi siku, kwa wewe unachofanya kama Mkristo, maendeleo yako,
Being blameless and living holy before the Lord.
kukusaidia uishi kitakatifu mbele za Bwana.
And that they may do it with joy.
Wafanye hivyo kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praising God, giving God glory, and at the same time seeing you praise God and giving God, everybody being on one accord, that the Holy Spirit can move. Hallelujah. And that somebody that's an unbeliever, hallelujah, that will fall on their face knowing that God is in us of a truth, confessing God, blessing God, being baptized in Jesus' name, being filled with the Holy Ghost.
Yaani waweze kumsifu Mungu na kumbariki Mungu, kusaidia watu waokolewe, waishi kwenye ushindi katika maisha ya wokovu na wajazwe na Roho Mtakatifu.
We're told not to quench the Spirit,
Tumeambiwa tusimfishe Roho Mtakatifu.
that they can work and do this without grief.
Yaani wafanye kazi ya Mungu bila,
The man of God should not operate in sadness.
yaani mtumishi wa Mungu asifanye kazi kwa huzuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if he's operating in sadness and with a weight on his shoulder
Kwa sababu akiwa anafanya kazi ya Mungu ana mizigo kwenye roho yake na mabega yake, kwa sababu ya mambo tunayomfanyia.
because of the things that we do to him or her, then you know what? Then it's unprofitable, because he's not going to be able to minister in the Spirit the way he should.
Yaani unakuta haisaidii wale waumini kwa sababu anashindwa kuhudumu kama ambavyo anapaswa.
We hinder the man of God, God going to hinder us.
Tukimkwamisha mtumishi wa Mungu, Mungu anatukwamisha sisi.
You're going to put your blessing on the shelf.
Utaweka baraka zako ziwekwe pembeni kama kabatini kwenye shelf.
Because the Lord said, touch not my anointing and do my prophets no harm.
Mungu amesema msiguse masihi wangu, msimtendee visivyo sawasawa watumishi wangu.
Again, the Lord said, obey.
Mungu amesema tutii.
So 1 Corinthians 10 and 13,
Tutaenda Wakorinto 1 sura ya 10 13.
there have no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you're able, that ye are able, but will with the temptation also make a way of escape, that you may be able to bear.
Tunaambiwa jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, Ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
This should be encouraging to you.
Yaani inabidi ikupe moyo sana.
No matter what temptation, whatever tempts us to get in trouble, whatever troubles that come our way, especially the troubles that we create in our bodies,
Ukute haijalishi majaribu gani unapitia, hasa yale majaribu tunayosababisha sisi wenyewe katika miili yetu, ambako tunakuwa tumemtendea Mungu dhambi.
where we sin against God, God, He's not so quick to cut you off.
Mungu sio mwepesi sana kutukatilia mbali haraka,
But at the same time, His mercy, He's showing new mercies to you
bali anaonesha rehema mpya kila siku kwetu
by making a way of escape
kwa kutengeneza njia ya kutokea
out of the trouble, the problem that you created,
kutokana na shida ambayo tumesababisha sisi wenyewe,
out of the trouble and problems that comes your way
kutokana na zile tabu zinazokuja upande wetu
that you can't handle, and you cry, oh Lord,
ambazo unashindwa kuvumilia, unaita e Bwana, nitafanya nini?
what am I going to do? But the Lord will, the songwriter said, the Lord will make a way somehow.
Kuna mwimbo umeandikwa huku unasema, na Mungu Bwana atatengeneza njia kwa njia yoyote ile.
Saints, remember this scripture.
Watu wa Mungu, kumbukeni maandiko haya.
Because in the scripture it also said what we know, that the Lord is faithful.
Katika maandiko haya tunaambiwa, tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu
And he will not suffer you to be tempted above that in which you're able to bear.
na kwamba hata tuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo.
That's a promise of God.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
The people in the wilderness,
Watu wa nyikani,
they murmured, they complained. They couldn't go in, the congregation could not go into the promised land of milk and honey, along with Moses and Aaron. Caleb and Joshua were the only ones, along with the young people.
Unaona watu wa Israeli walilalamika, walinung'unika, wakashindwa kuingia nchi ya ahadi.
But their fathers and their mothers, they could not go in.
Wakaingia watoto, wazazi hawakuweza kuingia.
But the Bible said he fed them, he clothed them, their shoes and their clothes didn't go old.
Neno la Mungu linasema walilishwa, aliwavalisha na nguo zao hazikuchakaa wala viatu.
God will take care of you.
Mungu atakuangalia.
God will take care of you.
Mungu atakutunza.
Jesus will make a way.
Yesu atatengeneza njia.
This ends part one of Jesus Will Make a Way. And please come back for part two, that we may, hallelujah, that we may feast on the Word of God.
Haleluya. Hapa tutaishia sehemu ya kwanza. Tafadhali karibu sehemu ya pili. Tutaendelea ili tumalizie hili neno la Mungu la siku ya leo.
Thank you, Jesus.
Barikiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.